Walimshika kwa sababu gani?
Bana, huyu jamaa alirepu watoto.
Na mimi Mfutu nimetembea huko sana. Nimefika mpaka kwa Mfunje. Lakini sijawahi sikia story, sijaona kabisa.
Umefika? Hujasikia story?
Hiyo story sijasikia.
Bana, huyu jamaa alimshika amerepu watoto. Amerepu watoto tu watoto tu hivi hivi rika rika ndogo ndogo tu na wote ni vijana. Na wote ni vijana.
Sasa baada ya kumshika walifanyaje? Walimpeleka jela ama walifanya nini?
Walitwanga twanga hapo kwanza. Ndio wakapeleka sasa wakaitia makarao wakachukua.
Walichapa.
Walipiga. Mfutu imejaa magaidi. Wakina Simiyu, wakina nani? Alafu wakora tu wa muda muda.
Aha.
Wamejaa. Mwingine anajifanya mkora na juu hizo vitabu alisoma ni mimi niliandika.
Unajua kuna watu wengine kwa hii dunia wanajifanya ni wajanja sana. Lakini hata yeye naye kweli ni kitu gani kilimpeleka kwenye watoto? Hata hivyo acha wampige bwana, kama kuku kutoka huyo bwana. Wacha wakutandike kwa sababu
Unajua kutoka kunatembeanga na manguo zimeraruka hivi. Ukifika mtu hapo transformer ukiteremka hivi. Hapo kuna boda boda.
Hapo kule kujamaa.
Weusi hivi.
Alafu nguo yake inakuanga imepiga piga mapu namna hii. Alafu
Hapo ni huyo sasa.
Ni huyo.
Akitembea anatembeanga kana kwamba kuna rickets.
Na hata wewe jamani, hiyo kulingana na jinsi anavyoonekana na maumbile yake kweli na hiyo matendo yake kwa kweli wanaendana kabisa, kwa sababu hata maumbile yake ukiangalia na akili yake, yaani hata nguo zake zimechakaa. Wanasemanga ni heri uchakaze nguo kuliko akili, lakini sasa yeye amechakaza nguo na pia amechakaza na akili.
Ndio ona venye sasa mtu ameiharibia jina. Hata boda hawezi leta, boda hawezi beba mtu alete huko na manga machuko huko.
Sasa mmoja unaona sasa, lakini nipa mutie kama umeshika huyo mtu. Ai, huyo mtu mwenye alifanya hiyo kazi nimefikiria nikipata naweza nikampatia shilingi 10. Sure. Naweza mpea shilingi 10. Huyo mtu amefanya jambo la muhimu sana.
Bana, huyo mtu amefanya jambo la muhimu. Unajua nini? Bana, hata mimi nilisikia huyu jamaa bana aliumiza watoto, hata watoto inafaa wafanyie scanning huku nyuma.
Huyo jamaa aliumbwa kwa sababu ya kusumbua binadamu wengine ama nini?
Sasa watoto wanapupu kupitia pipe. Wanaekea watoto pipe huku nyuma alafu mtoto anapupu. Mtoto hawezi enda kwa choo direct, mafi inapita tu. Kwanza Jacob Mchuki saa yako ni wodi. Amewekewa tu pipe, walimfanyia scanning mafi becheni moja. Mwenye alikuwa anasinzia, kumbe anasinzia na mafi kwa tumbo.
Mimi
Mtoto mwezi mmoja hajakuni maji.
nakwambia vitu vingine, yaani unaweza ukacheka lakini nakwambia huwezi cheka kwa sababu unafurahia nakwambia. Nakwambia vitu vingine zinahuzunisha. Unajua wakati mwingine yani unasema badala ya
Na ngiri, kitu cha kwanza tukienda ngoma, yeye ndio ako na mademu wengi. Yeye ndio ako na mademu wengi hiyo usiku. Night shift and day night. Ako na mademu wengi. Jenny, sijui Stella, sijui Kare, sijui Fatuma. Mademu wengi tu wa Mfutu.
Sasa huyo jamaa.
Sijui Brenda, sijui Dina. Mademu wengi tu wa Mfutu. Alafu anafanya hivyo. Sasa anafanya hivyo kwa nini?
Lakini sasa yule jamaa kweli alipewa talenti gani?
Hiyo talent haiko kwao, sijui hiyo nayo itoka wapi.
Hiyo sijui alirithi na nani? Kwa sababu babu yake zinasikia ni Bani Pasa.
Babu yake alikuwa pasta.
Ni babu yake ama baba yake?
Ni Muhammad, ni Muislamu.
Ni Muislamu. Huyo naye anataka kuharibu, anataka kuchafua kabisa jina la baba yake. Baba yake
Baada ashachafua sasa kuka yake, babu yake.
oh, babu yake. Ashachafua.
Ashachafua wewe ona kitendo kama kurefu mtoto.
Jesus is Lord. Ndio maana hata mimi nimesema omunju yoyo yani huwa yani omunju kupira omunju yoyo mtu mwenye ametandika yule jamaa nimekuambia nikipata yeye nimeshakwambia.
Bana, kama mimi abana mfutungo, abana sasa hivi ni mmoja abana karibu 15. Mbele yangu. Akienda ngene bakana, sasa banga bakana simbi sinota.
Yani oyoji aumilizia abana 15 omunju mulala mtu mmoja. Yani hiyo ni talent kweli, hiyo ni ya damu gani? Lakini pengine ukifuatilia vizuri kwa babu na wengine huko, pengine kuna tabia amerithi, kuna mtu alikuwa anafanya vitu kama hiyo.
Mara okana
Hiyo ni talent bwana, hiyo ni damu. Haiwezi kuwa tu hivi. Hiyo
wasa wapo nasina. Ngiri ke chusi bakana, alinende bakana swa swa swa.
Yeye
Yengene malebe kula mukhana embokha ikhulya.
Wachile ngoma warosi manyenge mwale yenge.
Aha.
Hata sisi mbulakho mukhana hata mulala ta. Lakini ngiri kharumbusa bakhana na kayata. Sayi bona bamutile karetile rwana rutiti rutiti.
Manaweza kuorera omundu uyoyo au ndibamupangira afwire kukena kako. Pengine walimpangia kufia kwa mambo kama hiyo, na pengine mwisho wake itakuwa tu ni kwa sababu ya hizo talanta zake. Hawezi kufia kwingine.
Hawezi kufia kwingine.
Ah, wewe jamaa kwa sababu kama ni kitu ametoka nayo zamani, talent kama hiyo atakufia kwa talanta yake.
Wazee wabone sina. Wabone sina. Kandi naulile lukoloba yambolele mulusimu.
Eh.
Bari bamulokile khalya kama sisi nende sichiko. Alalichanga nende sichiko.
Bali ya mazingo.
Eh.
Anakula samaki na kijiko.
Jesus is Lord.
Ai.
Anakula samaki na kijiko mtu yangu. Banana mimi nilikutana naye anakula masamaki.
Lakini yenyewe unajua kuna watu wa kuhurumia, lakini huyo kusema kweli, mimi huyo siwezi muunga mkono. Mimi nasema tu yenyewe ule mtu mwenye alimfanyia hivyo alifanya jambo la muhimu sana katika hii dunia. Huyo mtu itabidi nimtafute, itabidi nimtafute.
Huyo mtu lazima tuende kumtafuta. Hata kama tuko mbali saa hii hapa Uganda, Uganda turuhusu maneno kama hiyo.
Haya, turuhusu maneno kama hiyo basi. Haturuhusu kabisa. Turuhusu kabisa.
Haturuhusu. Angekuwa na manga unajua sasa angetolewa kichwa.
Ah, lazima watu kama hao wakomeshwe kwa kijiji. Kwa sababu bado na zile.
Eh, hapo unaanza bona yake kali. Eh, mfutu bona yake. Mfutu asharibu. Sasa hii watoto angalia. Mfutu sasa hii watoto wanafungwa tu kwa kamba.
Na hata wakienda shule asubuhi, unajua ni wako kwa mashaka sana.
Wako kwa mashaka sasa hii wazazi wao ndio wanawapeleka watoto.
Huyo jamaa anaamka mapema kabisa, anangoja watoto.
Anangoja watoto. Alafu unajua ni mtu anatafutanga boga.
Ai!
Akola akuboga.
Eh.
Sasa venye anatafuta hivyo boga, akiuza
Eh. Ah. Ush.
akabusu kakwende huko.
Nasikia hata kule kwa nyazi bana.
Kaenda kakule huko nyanzi na hapo kamefanyaje mapua.
Ah. Vitu visumbuanga hata yeye. Kwa hiyo yeye hapo kiroho nataka nikasongea huko.
Ah, kajinga.
Ama nataka nikapatie kwa chai.
Ah, ni kama kanataka chai.
Ah, ila sasa itakuwa ni mnyama wa ajabu sana.
Huyu ni mnyama aja.
Mnyama wa ajabu.
Haya, unaona nini?
Mm.
Huyu jamaa kitu yenye alishangaisha tu mfutu.
Mm. Mm.
Boda anapenda huyu jamaa. Anatembea na boda, akienda Lugari, boda amembeba. Sasa hiyo ona amejaribia kijina, sasa yako kwa baridi. Ako kwa baridi sikusa huko.
Sasa hapo mimi naona wamefanya vizuri kwa sababu ule jamaa anawezaje kuamka mapema au una asubuhi nyuma kelele bali alinda bana asubuhi na mapema anangoja watoto. Yaani hiyo kazi walimwajiri ama?
Ni kama alimwajiri juu unajua nini?
Ah.
Mfutu ako na mademu, naweza kuambia kitu mpaka ucheke.
Hapana, mimi nakwambia huyo jamaa aliajiriwa na shetani. Kwa sababu shetani anamuita na malipo shetani ndiye.
Shetani
Ah, afanya mpaka hata maneno anapotea kutoka.
sikiza, wacha nikwambie. Naweza kuambia, unajua naweza kuambia kitu mpaka ucheke.
Ah.
Bana huyu jamaa aliromboza Stella mpaka akakojoa kwa skin tight. Stella wa mfutu huko chini ukienda kwa mfutu.
Eh, eh.
Unajua huko?
Eh, nakujua.
Kwa kina majimbo huko.
Hapo mali kuna kuanga na mabaiskeli mingi mingi.
Kwa mabaiskeli ni hapo battalion alafu bao ni mbele. Hapo mbele hapo.
Ah, ni nimeparakanisha.
Umerada? Sasa kwao ni hapa. Anakuanga mnaona hivi mweusi.
Mweusi.
Eh.
Ah, eh, nimemuona, nimemuona.
Bana aliromboza mpaka akakojoa kwa nguo. Mpaka nikasema ngiri. Tangu azaliwa hajai kulako tu msichana.
Ah, mimi nakwambia huyu jamaa hiyo ni talent. Hiyo kitu kwa damu yake. Wafuatilie vizuri huko ndani ndani kwa makuka huko.
Sasa wewe utakizaa mtoto si tutanyonga tu. Juu huyo mtoto atatusumbua.
Ah, huyo mtoto huyo. Lakini unajua watoto wengine, watoto wenye wanazaliwanga na mabala kama hii wanakuanga wa baraka kwa hii dunia. Hujajua?
Baraka, kurefu ng'ombe ni baraka. Wewe, mtoto wake atakuwa kurefu ng'ombe wewe. Mtoto wake atakuwa kurefu ng'ombe. Hadi watoto kurefu ng'ombe ni baraka. Bwana mtu wangu hapo nawe unapotea. Wewe mtu wangu unapotea.
Lakini unajua kama hujaelewa ni heri tu nyamaza yule.
Sasa unaunga ngiri mkono kwa kurefu watoto.
Lakini sijasema hivyo. Unajua wakati mwingine elewa, kuwa mwelewa. Nimesema hivi wewe unageuza story.
Bana watoto waoni before talking na usichochee ngiri hana akili.
Ah, wewe naye hata namna. Ndio maana hata nilikuwa nakataa kataa wewe kuniita hapa. No, hata sijui nilikuwa nanitia kitu gani.
Nini tunaona sasa? Angalia sasa.
Ah, hata stori zako sitaki tena.
Tuende, ende. Wewe. Uishi Uishi hapo.
Kitu hapa.
Mjinga kabisa.
Wewe kwenda huko.
Mjinga kama sasa. Mjinga kabisa. Hata jini mimi nilimpea mimba.
Wewe bwana, una kwa watu asubuhi, unywe yeye chai tawe. Unakunywa chai.
Nilikuwa nimekunywa. Kwani wewe ni mwanamke? Nilikuwa nimekwambia nipigie chai.
Ah, wewe kwenda huko kwa maneno yako.
Mjinga kabisa. Mjinga kama sasa yako.
Maneno yako.
Mjinga kabisa.
Ah.
Kwenda huko.